Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Jina naitwa Diana Hamis Mwalimu, ni Business Development Executive katika Mtwara K Industries. Mtwara K Industries tunajihusisha na kuzalisha mikate, pizza na vitu vidogo vidogo hususani vitafunwa kwa ujumla. Na kupitia SIDO imetusaidia kutuwezesha kielimu jinsi ya kuanza kutoka hatua moja mpaka hapa tulipo sasa, na vile vile itusaidia katika mtaji mpaka hapa sasa tulipo. Tunaishukuru sana SIDO. Kwa kupitia cheti hiki kitatusaidia kujitangaza, maana kuna wengine walikuwa wanahitaji uthibitisho. Kwa kupitia hiki cheti mtu hata akija pale katika kiwanda chetu akikiona atajua kabisa kitu tunachokifanya na atajua maendeleo kupitia hii.
Naitwa Mohid Osman Wagu. Mimi nimepewa cheti kwa ajili ya kiwanda Mohid Light Industries ambayo itashughulika na kutengeneza chemicals za kutibu, kulainisha maji ya viwanda hasa inayotumika kwenye boiler, chiller na cooling towers. Kazi za hizi chemical ni kutoa maji ngumu na kuilainisha maji ili ukungu na kutu isipatikane kwenye mitambo hizi. Cheti cha SIDO kinanisaidia kwa sababu tunaagiza chemical kutoka nje, China, India na sehemu nyingi zingine, lakini tunaagiza asilimia 40 chemical na asilimia 60 maji. Sasa kuzitengeneza hapa zinatusaidia sana kupunguza ile gharama ya kusafirisha, na SIDO itatusaidia sana kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuzitengeneza hapa kupitiana na utaratibu na nani za viwanda. SIDO itatusaidia jinsi gani kutuelekeza na vitu kadhalika, kufata masharti na nani za viwanda hapa Tanzania.
Asante. Majina ni Melkiado Januari, kaimu meneja SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuwa na hafla ya kuwatunuku vyeti wajasiriamali na wanaviwanda wa mkoa wa Dar es Salaam, na hili ni zoezi endelevu ambalo shirika kwa kutambua jitihada za wanaviwanda huwa tunawapa vyeti ili waweze kutambulika kwamba wao wako kwenye kada ipi. Wale wajasiriamali wote wa tasnia ya viwanda vidogo na vya kati wanahudumiwa na SIDO, na ndilo jukumu ambalo tumepewa na serikali kuwahudumia hawa. Tunaanza kuwahudumia kwenye level ya kuwapatia teknolojia mbalimbali, mafunzo, huduma za masoko na taarifa mbalimbali pamoja na huduma za kifedha. Sasa kwa kudhihirisha hilo, shirika limeweka mkazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wajasiriamali wote na wanaviwanda wote wanatambuliwa. Hawa tuliokutana nao leo ni wana viwanda 110 ambao wamehudumiwa tu kwa kipindi cha miaka 3 tu kuanzia Julai mpaka Oktoba 2023. Lengo kubwa ni kwamba kila tunavyokutana nao na kuwahudumia tunawapatia hivi vyeti. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu, tumeanza sasa, lakini tutaendelea pia. Machi mwakani tutakuwa na wengine ambao tutakuwa tumewahudumia kuanzia Januari mpaka Machi, lakini ikifika pia kuanzia April mpaka Juni tutakuwa na wengine pia. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, lakini wako wale ambao tulishawahudumia huko miaka iliyopita. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na tukio kubwa sana la kuwatambua wanaviwanda, ambao tukio kama hilo tumewahi kulifanya mwaka 2018, tuwatambua wanaviwanda 500 wa mkoa wa Dar es Salaam. Na vyeti vyao vile tunawapatia vyeti vya miaka mitatu mitatu, vile vyeti pia vimeshapoteza muda wake, umeshaisha, kwa hiyo tutakuwa nao tena. Kwa baada ya hapo kila sasa itakuwa ni zoezi endelevu, hatutakuwa tena tukio kubwa sana, itakuwa ni zoezi endelevu ambapo kila baada ya miezi 3 ambapo tunakuwa tumewahudumia kwenye huduma zetu zote nne nilizozitaja, nao tunawapatia vyeti vyao. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanakuwa huru na wanaweza kujisimamia. Kwa vyeti hivi vinawapa uhuru wa namna ya pekee, lakini utakumbuka pia taasisi mbalimbali za kiserikali na zile za binafsi zinavyofanya kazi na wajasiriamali zinataka kutambua huyu ni mdogo au ni mkubwa, lakini pia huyu ana uwezo gani katika kuchangia mambo mbalimbali. Basi kwa vyeti hivi nawatambulisha kwamba hawa ni wajasiriamali wadogo na wakati, na wanazo zile haki zao za msingi na baadhi ya huduma ambazo serikali imetenga, mojawapo ikiwa ni ile huduma ambayo inapatikana TBS, ambao wanapewa TBS mark au alama ya ubora kwa kupitia gharama za serikali. Kwa maneno mengine, wao hawalipi gharama yoyote. Hatupendi kusema bure kwa sababu serikali inagharamikia. Kwa hiyo niwakumbushe wajasiriamali wote na niwakaribishe na watumie fursa hizi ambazo serikali imetenga kwa ajili yao, na sisi kwa kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan tunaendelea kutekeleza hili ili Wananchi waweze kunufaika, viwanda vijengeke, ajira zitolewe, kipato kiongezeke na maisha yaboreke. Asanteni sana.
Mimi naitwa Ahmed Kitara, ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa SIDO. Kwa kweli leo tulikuwa na siku nzuri na ni siku maalum kwa ajili ya kutoa vyeti kwa wanaviwanda. Vyeti hivi vina faida kubwa kwao kwa sababu vinawatambulisha katika taasisi mbalimbali za serikali na taasisi zinazosimamia uendelezaji wa viwanda pamoja na uratibu wa biashara mbalimbali nchini mwetu. Kwa wanapopata vyeti hivi wanatambulika rasmi na taasisi hizo, ni vizuri, ni rahisi kuwafuatilia pamoja na kuwapa maelekezo mengine. Lakini dhima ya leo ni tumetoa kwa takribani wanaviwanda 100, lakini tutaendelea kutoa kwa wanaviwanda wote ili kuweza kuwatambua na wenyewe kutambulika rasmi kwamba ni wanaviwanda waliolelewa na kupitia SIDO. Hata hivyo, SIDO kama ilivyo shirika, ni shirika la serikali ambalo linatekeleza dhima mbalimbali. Baadhi ya dhima zake ni pamoja na kuwaendeleza wajasiriamali, kuendeleza viwanda, kutoa huduma za ushauri pamoja na kusimamia mambo mbalimbali yanayoweza kuendeleza biashara au wanaviwanda wadogo nchini. Dira yangu okay, kwa kuzingatia dira ya serikali na waasa wanaviwanda hawa waliobahatika au waliopata fursa hii ni kwamba waelewe kwamba serikali imejenga mazingira wezeshi ya wao kuanzisha na kuendeleza viwanda ambavyo vitasaidia kucreate ajira, kupunguza umaskini, lakini kuongeza pato la taifa kwa nchi yetu pamoja na kipato cha mmoja mmoja na kupunguza umaskini. Na waomba kuwaeleza kwamba serikali yetu imeandaa mazingira wezeshi kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanda. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana na wenyewe wawe mabalozi wazuri kwa shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha zaidi. Serikali imefungua milango kwa kuweka mazingira wezeshi ya uanzishwaji viwanda kupitia SIDO. Tunawakaribisha zaidi na zaidi. Karibuni.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.